Utambi mchafu wa moshi mzito, hata uzima kadhalika mwanzi uliopondeka kamwe hata uvunja.
Atanitupa
Bwana Yesu milele yote atanipigania.
hataniacha,
Bwana Yesu niangamie
atanipiga.
atanipigania.
Inatosha.
Jamani, hata kishairi kidogo mge.
Si shairi hilo tayari tulianza nalo.
Aya, ametaka shairi afu naweka shairi ninalolipenda kuliko yote. Sikati tamaa kwa kuwa najua Yesu Mwokozi amenisamehe, kwa kuwa hiyo ndiyo tabia ya Yesu.
Hatanitupa
Bwana Yesu milele yote atanipigania.
hataniacha,
Bwana Yesu niangamie atanipigania.
Oh, asante. Jamani, hongereni tena.
Asante, tumshukuru Mungu.
Kabisa. Yani sijui niseme nini. Unajua kila kitu kinakuwa na historia yake, kinakuwa na kitu chake nyuma, naweza kusema kitu kama hicho. Bado nataka kukazia katika maandalizi ya hii album ya Kwaresma. Watunzi wengi huwa wana vitu ambavyo vinawasukuma kufanya jambo fulani. Kwa mfano katika kutunga nyimbo za furaha, labda atakwambia katika kipindi fulani kwenye maisha yangu nilipitia nyakati fulani za furaha, labda nilipandishwa cheo ofisini, sijui labda wanangu walifanya vizuri na vitu kama hivyo. Lakini sasa nataka kujua ninyi, hii album ya Kwaresma, hasa Mukasa, ulipokuwa unatunga hizi nyimbo, kitu gani ambacho kilikuwa nyuma yenu? Kitu gani ambacho kilikuwa kinawasukuma? Naamini kuna kitu, si ndio Matilda?
Hizi nyimbo zimetungwa miaka tofauti tofauti kwenye albamu, vipindi tofauti tofauti.
Tofauti.
Kwa mfano huu wakati, pamoja na kwamba huu mwanzo uliopondeka tumeurekodi 2016, lakini ulitungwa 2004. Nani angesimama tumeurekodi 2016, lakini ulitungwa. Kuwa kioo cha jamii kama nilivyosema, ni jambo gumu. Lina faida zake. Kuna marupurupu utapata. Mimi leo nimeenda sehemu, leo hii asubuhi nimeenda sehemu saluni ambako wananyoa. Nikafika nimenyoa, na anayeninyoa sio imani moja na mimi, ni Muislamu. Lakini namaliza kunyoa nataka kulipa, ananiambia huku umelipiwa awamu 6 za kunyoa kuanzia leo. Nimelipiwa na nani? Ananiambia juzi ulipokuja kuna mtu uliona jamaa mmoja alikuwa anaingia hapa anachungulia. Hapana, nikasema sikuona kwa sababu wakati unanyolewa geuki geuki. Siku jamaa alikuwa anachungulia chungulia hapa anarudi huko stationary. Sasa nikanajiuliza vipi ulivyotoka tu nakarudi sasa unafahamu jamaa? Akasema yeye namfahamu. Huyu ni mtu mkubwa sana. Akaanza kueleza sifa zako kwenye nini, maelezo mengi ya. Akasema bwana nilikuwa namuona, nimezoea tu kumuona kwenye YouTube na TV. Sasa leo yani wewe, yani kweli unamfahamu wewe, unamgusa kama wewe ni mteja wangu wa kila siku.
Nimekuona live.
Akasema basi yani akija huwa ananyoa kwa shilingi ngapi? Akamtajia. Akasema nikamtajia. Akanilipa za awamu 6. Nikamwambia, akakwambia anaitwa nani? Akasema hata hakuniambia na wala sikuuliza. Kwa hiyo huo ni upande mmoja wa faida. Lakini changamoto zake sasa ni kwamba anguko lako wewe ambaye ni kioo cha jamii la kiwango kile kile na anguko la mwingine, matokeo yake ni tofauti kabisa.
Yaani jamii inatikisika na mbingu zinatikisika, kwamba mchungaji amepigwa, kondoo anatawanyika sasa, kwa hiyo lazima kuhangaika kuwarudisha. Wakati mwingine inakuwa ni kifungo. Hakuna sehemu unaenda uko faraga, uko sirini, hakuna. Umesamini mtu wa kusafiri safiri sana, kokote unakoenda unaingia, ukifika ni hotelini, ukifika ukipokelewa tu, amekaa hivi, amekuja mhudumu, wewe ndio fulani umefanya hivi. Kuna siku nimeenda Mwanza, nimeingia hotelini, nimelala, nilikuwa nimesahau kubeba mswaki, na kwenye chumba kile hakukuwa na mswaki ile wanaweka. Kwa asubuhi nimeshuka naenda kununua mswaki kwenye kioski jirani. Nimetoka tu hapo, rafiki yangu mmoja yuko Mwanza akanipigia simu, wewe unaingia miji ya watu ubishi hodi? Wewe umejuaje? Akasema hapo uliponunua mswaki hapo ameniambia wamekuona. Mchana wake nikaenda kutoa M-Pesa kwenye kibanda fulani. Nimetoa tu, nilikuta kabinti ndo kanauza. Ile imeingia tu kakatazama, hey, mama, mama njoo. Angalia, angalia mama, ndio wewe. Unaona eh? Kwa hiyo huwezi kuwa faragani. Na kwa sababu hiyo lazima uwe mwangalifu wakati wote, kwa sababu huna faragha. Ni mzigo lakini ni faida. Ikikusukuma ukajitahidi kuwa mwangalifu wakati wote, maana yake unaepuka maanguko mara nyingi. Lakini ni kazi. Tumwombe Mungu.
Hakika tumwombe Mwenyezi Mungu, na kikubwa tumwombe Mungu sala yetu aisikie. Basi tusindikize na wimbo unisikie.
Damu iliyomwagika msalabani pa Mwanao, wamwagayo mashahidi kokote duniani, iungane na sala yangu, unisikie. Nasema nawe kuna sauti tamu yachoko niliyobeba moyoni mwangu, Bwana unisikie, Bwana ninasema nawe, njoo yachoko niliyobeba moyoni mwangu.
Haya. Ni mzuka tu ukapanda hadi Bernard ikabidi anisogezee mic. Kiukweli naupenda huu wimbo, ni wimbo unaogusa, na si mimi, sina shaka hata mtazamaji pia. Naona na comment nyingi hasa wakiona wimbo. Kwa kweli mmeweza kugusa kwa namna ya pekee mioyo ya watu. Ninyi kama ninyi mnaweza msiione.
Kwa wewe wimbo huu una sababu nyingine ya kihistoria.
Tutatafutia kipindi kingine.
Chake kinatakuja.
Imefika 4.
Vipi? Leo ni siku ya vipindi vingine.
Itabidi tutengeneze episode.
Episode 1, 2 years.
Kabisa kabisa.
Itakuwa nzuri.
Maana kwa matukio, historia ndefu sana ambayo ninyi familia ya Mukasa tuseme mnatembea vipindi vyote, vipindi vya machozi, vipindi vya vicheko, vipindi sijui niseme nini.
Yani vya kuhitaji uvumilivu, zile nyakati za kuhamasisha uvumilivu zaidi, kwa sababu tunaona kupitia tungo zenu, kupitia nyimbo ambazo mnatushirikisha sisi wasikilizaji. Kwa kweli Mwenyezi Mungu azidi kuongoza, Roho Mtakatifu azidi kuwasimamia zaidi. Mzidi kumwomba Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina sana, amina sana.